Okay. Wanafunzi wangu wa solo, siku nyingine tena tuko hapa. Okay. Kama kawaida, majina ni yale yale, King ENOSH producer, vyovyote vile. Mr. The Special ni ukipenda ni sawa. Asante kwa wewe uliowezesha somo hili kuruka. Mungu akubariki sana. Kuna mtu ametuma hela ya hili somo kuruka, hatimaye wote tunalipata. Okay, nirudie kusema gitaa ya solo ni rahisi sana, rahisi mno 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 mno. Watu wanawatisha tukisema gitaa ya solo ni ngumu. Ni rahisi sana, rahisi sana. Inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi wanakimbilia mbele, hauanzi na misingi nyuma. Ni kama wewe unayeanza kunitazama leo umeanzia hiki kipande badala uanze vipande vya nyuma. Ukianzia hiki kipande utaona mambo ni magumu na utaona ninakimbia. Lakini ukianzia vipande vya nyuma utaelewa. Solo, ukitaka ufanye solo vizuri, nasisitiza tena, rudi jifunze rhythm. Ukijifunza rhythm, ndio maana mwanzoni kwa hatua za haraka haraka nimeanza kukuonyesha angalau njia za rhythm. Kwa hivi vyote ambavyo nitakuwa navifanya hapa ni vitu vinavyozaliwa kutoka kwenye vile ambavyo nilifundisha mara ya kwanza. Solo ni rahisi sana sana. Nitumie kauli gani ili ujue solo ni rahisi? Solo ni rahisi sana. Uji. Uji. Okay? Leo nitakufundisha tu kitu fulani kupiga solo kutokana na sehemu uliopo, vitu rahisi kuvifanya kutokana na sehemu ambayo upo. Tulijifunza mishiko mitatu kwa lugha za loko za mtaani. Tulijifunza mishiko mitatu. Tulijifunza kushika I, tulijifunza kushika C, sio KC, C, tulijifunza kushika V, si ndio? Tulijifunza kushika I ambayo ni hii. Kushika nyuzi zote itakuwa ni hivi, si ndio? Sawa. Kwa hiyo tulijifunza ni I, tulijifunza kushika C, si ndio? Lakini tulijifunza kushika V, si ndio? Ehe. Sasa wacha nikugusie ukiwa maeneo. Kuna mwingine unakuta ni mzuri sana akiwa anapiga kwenye V. Kwa nyimbo yoyote itakayolia atalazimika aitafutie mpaka awe kwenye V ndio aweze kupiga solo. Ikiwa tu ikidondokea tu sehemu nyingine ni tatizo. Kwa akiwa hapa ndio ataweza, atapiga kitu chochote. Na watu wa hapa ndio wako wengi sana. Lakini kuna tatizo kwenye watu wa kupiga hapa C. Kupiga hapa kwenye kutumia C hapa kuna tatizo kubwa. Hawa ai wako wengi wanafanya fanya. Sasa ngoja nikuonyeshe tu kidogo kwa umbali, alafu wewe utajiongeza kadri unavyoendelea kujifunza. Na nafurahia kuna watu ambao nimewafundisha wanajiongeza kufuatana na njia nilizo hapa, wanajiongeza na wanafanya vitu vikubwa sana. Kuna watu saizi nimeona wananitumia clip kulingana na haya tu niliyofundisha mpaka kufika hapa, wako mbali sana. Wengine wanafanya mpaka kwenye event kwa kujiongeza tu. Kwa hiyo inanipa matumaini. Sasa leo nakuongezea hichi kitu. Sasa uwanja wetu ni huu hapa, tukiwa kwenye I. Huu ndio uwanja wetu. Sasa ili nipige solo hapa, kumbuka solo ni rhythm.
Solo tunaifafanua rhythm. Kwa hiyo kama ni uwanja wetu ni huu hapa, ina maana kitu chochote kitakachohusiana na hii moja kitakuwa ndani ya uwanja huu hapa. Umeona? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Okay, sasa unaweza ukapiga kitu alafu hii ukawa umeifafanua I, si ndio? Alafu V ni hii hapa sasa. Si ndio? Si ni V, si ndio? Tuko kwenye I. Si ndio? Ni nyuzi ya kwanza hii, ya pili, ya tatu, ya nne na ya pili na ya tano juu, si ndio? Si ndio? Si unaona? Ya pili na ya tatu unazisogeza mpaka hapa kwenye V ya pili. Umeona inapita woshi. Umeona? Inakuja kuitachi wakati iko hapa. Si ndio? Ni V. Yaani ni ambapo rhythm tungepiga. Si ndio? Si ndio? Kama umeruka masomo ya nyuma, rudi ya nyuma. Manake hapa utaona kama ni viini macho. Umeona? Si ndio? Sawa, au unaweza nikipiga si uwanja wetu ni huu. Bado tunaheshimu mipaka, si ndio? Ukiendelea ndio unachanganya.
Unazibana zote mbili, ya chini na ya pili. V ni V, alafu unapiga ni sawa na vile ulivyokuwa ukitoka hivi. Unaona njia zinajirudia, ila saizi tumeibadilisha, tunatoka naweza nikapiga mzunguko mwingine. Umeona? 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 Ni V. Tuko pale pale kwenye I. Umeona? Na hii ni V. Ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza, mbili zile za chini zote unazibana. Umeona? Umeona? Zote mbili za chini mbili, si ndio? Kwa wale wa kuhesabu ina maana unaruka viwili. Maana twende na kuhesabu. Unaruka viwili. Maana utakilimisha nukta siku moja utakuja kupiga hapa hautajua nukta iko wapi. Kwa hiyo jua unaruka viwili, si ndio? Kwa hiyo kuna nini? Viingereza achana navyo, mtaongea wenyewe wa Marekani. Na nilia unaruka viwili, si ndio? Nataka kusema disconnect hapo, nimezuga tu. Haya, kwa hiyo unaruka viwili hapo. Si unaona? Si umeona nimeruka viwili, si ndio? Ehe, tayari kumekucha. Kama umefuatilia hapa ni njia zile zile za rhythm. Kwa hiyo unafanya tu ujanja ujanja tayari kuitengeneza iwe. Ni zile zile tu, isikutishe hii. Ndio hizi nilizokuelekeza wakati naanza. Na huko nimekupeleka mbali, nitakuja nikuelekeze. Okay. Hapo tulikuwa tunadili na I. Wacha twende tudili na C. Sio ki C, C. Elewa vizuri hapo. Kumeanza kuchangamka. Okay. Sasa C mipaka yake yote ni hapa mpaka huku, yote ni mipaka yake, lakini kumbuka C ni nne yake ni hapa, tano yake ni hapa, si ndio? Kwa hiyo mipaka yake ina maana itakuwa ni hapa, si ndio? Si ndio? Mipaka yake ni hapa.
Ndio? Hizi unazibana zote tatu za chini, kuanzia chini unazibana zote tatu. Alafu unakuja unaruka mbili kama kawaida. Ni hivyo, ni C, si ndio? Ni tatu hizi, ya tatu, ya pili. Hiki kidole unabania hiyo hiyo nyuzi ya chini. Kumbuka mpaka wetu si hapa ni hapa, si ndio? Hapa na hapa, si ndio? Unakuja hapa. Ukihama hapa ina maana hiki kitahamia kwenye kidole kinachofuata. Umeona? Unasikia? Unaelewa? Sijui unaiona vizuri nyuzi ya kwanza, umeona? Umeona? Ndio pale tulipokuwa tunapiga hivi. Hii ni V, ila unakuwa umeishika nusu badala ya kushika na hii ya juu. Kwa hiyo unakuwa umeshika tu hizi mbili, si ndio? Si unanipata hapo? Okay. Vumilia kidogo, waya wetu unasumbua kidogo, vumilia. Okay. Sawa, tunaendelea tulipoishia. Sasa kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba unaweza ukatoka hapa ukapiga gita yako ukaja hapa ukatembea mpaka ukaja kuikuta V, si ndio? Mzunguko mwingine huo ni zile zile njia. Kumbuka kuvuta nyaya hivyo. Umeona ni zile zile tatu. Kumbuka hii ni C, ila tumeifupisha, tunashika zile tatu ya tatu, ya pili, ya kwanza. Kwa ni mpaka wetu hapa, si ndio? Ni sawa na ningepiga hii hivi, si ndio? Kwa hiyo nimeshika za chini. Sasa hapa kuna kimbembe huwa kinatokeaga. Utakuta mwingine anapiga hivi. Ni vitu viwili tofauti. Hii inatakiwa hii ipokezane. Umeona? Usipige ni za kizamani. Usije ukapiga. Usije ukapiga hivi. Piga. Umeona? Vijibishane. Imeenda chini juu.
Kwa ni umeona? Alafu unapiga, umeona? Sio usipige, hapana. Kwa hiyo upige Okay, tulikuwa tuko kwenye C, si ndio? Sasa twende V, si ndio? Japo hapa wengi wanapiga sana. Tukifika hapa kwenye V hapa, wengi sana wanapiga hapa. Kalizimu ketu kule kalikuwa au si ndo kalizimu ketu kalikuwa vile kwenye hatua za nyuma huko. Kwa hiyo mipaka yetu ni hii hapa. Huu ndio mpaka wetu, si ndio? Tukishika tukiwa moja hapa, huu ndio mpaka wetu. Hii ni C, si ndio? Na hii ni C. Kwa hiyo hapa nimeshika tu ni nusu, ni sawa na mtu aliyeshika hivi akabana na nyuzi ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo mimi nimefupisha tu, nimeshika hizi mbili. Si ndio? Hii hapa ni ile ni I, tumerudi kwenye I huku. Kwa ni si ndio? Ni C, si ndio? Hey, unaona hichi kidole kinachoenda kuitafuta nyuzi? Yaani hii ni C, ila unaruka chumba hiki hapa ndio unakuja kupiga hiki hapa, si ndio? Kwa hiyo ni hapa unakuwa umeruka chumba hiki hapa cha katikati, inakuja kutua hii hapa, si ndio? Za katikati mbili V C hapa, si ndio? Nenda taratibu tu, usiwe na haraka. Mbili zote unakuja unapiga ya tatu na ya pili, hivyo hivyo ya tatu na ya pili, alafu unapiga ya nne. Umeona? Unaona? Ni wewe spidi yako. Kwa hiyo kadri utakavyozidi kuiweza, unazidi kuongeza vionjo vyako, sio unabaki na hicho hicho kitu. Madamu mimi nimekupa njia za kuipata hicho kitu, Kwa hiyo unakuwa unajiongeza sasa wewe namna gani ufanye kufuatana na hizo njia. Kwa hiyo kutokana na hizo njia vile vile VCC unaweza ukapiga umeona? Nyuzi ya tatu na ya pili. Hapa ni nyuzi ya kwanza na ya pili, sawa? Hii ni C, si ndio? Unazivuta tu nyuzi ya tatu na ya pili. Zile zile. Mbona nacheza na nyuzi tatu hapa lakini solo inalia. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ukiweza utajiongezega vinjonjo wewe mwenyewe. Isikutisha hii sasa. Ndio hii nilikuelekeza hapa. Kwa hiyo ndio hili. Ndio. Ndio si ndio hii. Kwa hiyo isikutishe. Kwa hiyo kadri unapokiweza hiki hapa, unaweza ukaja kukipigia huku mbele. Kwa hiyo fuata hatua hizi vizuri kutoka tulivyoanza mpaka tulivyoenda. Itakusaidia. Nafikiri somo litaishia hapa kwa siku ya leo. Somo litaishia hapa. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na mimi mpaka siku ya mwisho. Nafikiri itakutoa hatua moja kwenda nyingine. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kushare linki mara nyingi iwezavyo kwa watu wote ulionao kwenye simu, comment. Kadri jinsi video inavyoenda haraka na ndivyo ninavyoweza kutoa haraka zaidi. Kwa mfano watu wa bezi wananiangusha, hawasambazi haraka linki. Naona watu wa solo kidogo mnajitahidi, ndio maana inanipa moyo kidogo hata wa kutoa masomo. Basi niseme ongeza spidi ya kusambaza hizi linki hizi ili kwamba tuende spidi zaidi. Naona wa solo mnajitahidi, tunaenda spidi. Ukiwa na sadaka, mafungu ya 10, malimbuko na matoleo, unatuma tu, wala hakuna shida. Mungu akubariki sana. Unatuma, nafikiri namba nitakuwa ninaziweka hapo chini na nashindwa kuitaja kwa sababu unaweza kukuta namba imebadilika nikataja, afu hii video ikakaa miaka 10 ijayo nikawa nimeitaja kwenye nani. Kwa hiyo nitakuwa naandika hapo chini ili kama nikibadilisha namba nakuwa nairudia kuiandika tu upya hapo chini. Kwa hiyo ukikuta namba hapo chini ndio hiyo hiyo utatumia muamala. Lakini wale watu wanaotoka nje ya nchi nafikiri waliniomba kuwa na NMB account, nafikiri zipo CRDB, Equity Bank. Basi utanijulisha kama unataka kutuma sadaka, utanitafuta. Mungu akubariki sana. Well done. Hadi Kiingereza nimeongea.